Kwa mara nyingine tena, ndugu mtazamaji, tunakutana katika masomo haya. I say, leo nataka nikuelekeze kitu. Unaona hapa nina majani ya mchaichai yaliyokaushwa, na hapa nina rosera, lakini pia nina majani ya kisabato au majani pori. Huu ni mti fulani hivi ambayo tunaendelea kuifanyia utafiti. Inaota kama kichaka fulani, lakini ni nzuri sana, ni nzuri sana. Sasa huu mchanganyiko wa hivi vitu vitatu, hasa hivi vitu vile ambavyo unavijua wewe kila siku, nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na hivi vitu. Mfano, ukichukua rosera ukachanganya na majani ya mchaichai ambayo yamekaushwa namna hiyo, lemongrass, ukivichanganya pamoja ukavichemsha vizuri ukapata chai yake. Kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo, kwa rosera kidogo inaweza kumletea shida kidogo, lakini unaweza ukatesti ukatumia, alafu ukaona je reaction au matokeo inakuwaje. Lakini ukitumia kama una vidonda vya tumbo ikakaa poa, basi sio mbaya, utaendelea na dozi hii. Ukichanganya hivi vitu viwili kwa pamoja ukachemsha ukapata chai yake, kama nilivyokwisha kusema, ukapata glass moja, inaenda kukusaidia sana kupunguza uzito IC, kupunguza uzito, obesity, pamoja na mafuta ambayo hayahitajiki mwilini, unwanted fat, cholesterol, ama lehemu, ukichanganya huu mchanganyiko. Kwa hiyo unaweza ukatumia mchanganyiko huu glass moja kutwa mara mbili ndani ya siku 21, utapata matokeo mazuri sana. Lakini kwa wewe mtu ambaye una shida ya mifupa pia, huu mchanganyiko ni nzuri. Unajua mchaichai ni nzuri sana kwa mtu mwenye shida ya mifupa, inafanya vizuri sana, inafanya vizuri sana. Kwa hivyo ukitengeneza huu mchanganyiko vizuri, alafu ukapata glasi moja kutwa mara mbili hiyo chai yake, ndani ya siku 21 nafikiri kuna kitu utaona upande wa mifupa. Na kwa mtu anayekojoa mara kwa mara, kama una shida ya tezi dume, unaona mtu mwenye shida ya nini? Ya tezi dume, prostate glands, na unakojoa mara kwa mara, yani frequent urination, basi changanya hivi vitu viwili, tumia chai hiyo asubuhi na jioni ndani ya siku 21, nafikiri utapata matokeo mazuri na matokeo yatakuwa dhahiri kwako. Lakini ukichukua rosera na majani pori haya ya kisabato ukachemsha kwa pamoja, haya majani chai yake ni tamu sana na inakuwa nyeusi sana, inakolea. Kwa hiyo unaweka tu kidogo. Kwa hiyo ukichanganya mchanganyiko huu, majani ya kisabato au majani pori pamoja na rosera, basi unaweza ukaongeza damu kwa kasi kubwa. Yaani damu inaweza kaongezeka kwa muda mfupi sana. Na kwa mjamzito, ukichukua majani haya ya kisabato ukachanganya na majani ya matatila, mshona nguo, unaona? I say kwa mjamzito huo mchanganyiko yuko safe. Naomba unielewe. Ukichukua majani pori haya ya kisabato ukichanganya na matatila, kwa mwanamke ambaye ni mjamzito, damu itaongezeka kwa kiasi kikubwa na haiwezi kaleta shida kwa mtoto. Lakini kwa mtu yeyote ambaye pia anataka kuongeza damu, basi unaweza ukachukua rosera, ukachukua na majani pori, ukatumia, damu itaongezeka vizuri. Na kwa mtu mwenye sickle cell anemia, upungufu wa damu, basi atumie mchanganyiko huu kupandisha damu yake. Zile chembechembe nyekundu za damu zitazalishwa kwa kiasi kikubwa. Lakini pia kwa mtu ambaye una UTI, UTI inakuzingua zingua, basi chemsha majani haya na mizizi yake, yani mchaichai pamoja na mizizi yake, unachemsha vizuri. Ukishachemsha vizuri, inatakiwa utumie lita 1 kwa siku. Unaona, unakunywa kidogo kidogo ndani ya siku 21, basi matokeo ni dhahiri na utapata matokeo mazuri sana. Na kama unataka tumbo lako likae vizuri, vizuri katika hali ya utulivu, gesi gesi na nini, basi changanya huu mchanganyiko vizuri, chemsha vizuri upate chai yake. Kwa hiyo unapata glass moja asubuhi, glass moja jioni, ndani ya siku 14 utakaa vizuri kabisa. Unajua hivi vitu hata kama unatumia kama majani yako ya chai haina madhara. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada, nilikuwa nakuelekeza faida ambazo hutokana na huu mchanganyiko. Kama utakuwa na swali, piga simu ama comment hapo chini, lakini pia usisahau kushare na kusubscribe ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii.